Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na tamko ambalo limeweza kutolewa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF mara baada ya kamati kukaa na kujadili mwenendo na makosa ambayo yaliweza kutokea katika baadhi ya michezo ya ligi kuu ya NBC, ambapo kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia shirikisho hili limeweza kumfungia mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club Bernard Morrison kuto kuhusika ama kuto kucheza michezo miwili mitatu mara baada ya kumkanyaga Lusajo Mwaikenda katika mchezo wa Yanga dhidi ya Azam, ambapo mchezo huu ifahamike uliweza kuchezwa ukiwa ni mzunguko wa tatu katika dimba la Mkapa. Mchezo huu kwa upande mwingine umeweza kumkosti mchezaji Bernard Morrison kufungiwa michezo mitatu kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania. Kwa taarifa ambayo wameweza kuitoa wameweza kusema hivi: mechi namba 18 Young African Sports Club 2-2 dhidi ya Azam Football Club. Afu akaelezea sasa mchezaji wa timu ya Young Africa Bernard Morrison amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kumkanyaga kwa makusudi mchezaji wa timu ya Azam Lusajo Mwaikenda aliyekuwa ameanguka chini wakati wa harakati za kugombea mpira. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 42 kifungu cha kwanza ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Mwamuzi wakati wa mchezo namba 18 Young Africa dhidi ya Azam na mchezo namba 28 Tanzania Prisons dhidi ya Simba Ahmed Arajiga, na mwamuzi msaidizi namba 1 wa mchezo namba 10 Young Africa dhidi ya Azam Frank Komba kutoka mkoani Dar es Salaam wamepelekwa kamati ya waamuzi ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa ajili ya kujadiliwa baada ya kuonekana walishindwa kumudu vyema mchezo ulioainishwa hapo juu. Kwa upande mwingine, barua hii inaendelea kusema hivi: Tanzania Prisons dhidi ya Simba 1-0, mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa Sokoine kule jijini Mbeya. Inasema hivi: mwamuzi msaidizi namba 2 wa mchezo namba 28 Tanzania Prisons dhidi ya Simba Blaki Tubeke kutoka mkoani Njombe amepelekwa kamati ya waamuzi ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa ajili ya kujadiliwa baada ya kuonekana alishindwa kumsaidia vyema mwamuzi wakati mchezo tajwa hapo juu. Ikumbuke katika mchezo huo Simba waliweza kufunga goli la offside na goli hilo liliweza kufungwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude, na kwa upande mwingine faulo iliyopigwa mpira ulionekana ulikuwa umetoka. Kwa hiyo mwamuzi msaidizi kutokea Njombe alishindwa kutafsiri sheria, naye pia amepelekwa kamati ya waamuzi kwa ajili ya kwenda kujadiliwa. Hiko ndicho kilichojiri kutoka shirikisho linalosimamia mpira wa miguu Tanzania TFF kupitia kwa bodi yake inayosimamia ligi kuu. Wameweza kumfungia mchezaji Bernard Morrison michezo mitatu na mwamuzi Franki Komba pamoja na mwamuzi anaofahamika kwa jina la Ahmed Arajiga wameweza kupelekwa kamati ya maadili kwa ajili ya kwenda kujadiliwa kwa sababu walishindwa kutafsiri sheria. Lakini kubwa zaidi ni mchezaji Bernard Morrison kutozwa faini ya bilioni 1 na kufungiwa michezo mitatu, na michezo hii ambayo atakwenda kuikosa huenda akaukosa mchezo wa Simba dhidi ya Yanga ambapo mchezo huu utachezwa mwezi wa 10 tarehe 23. Kwa hiyo hofu imeanza kutanda kwa wanayanga kwamba huenda Bernard Morrison akaukosa mchezo wa dabi kati ya Simba na Yanga Sports Club, kwa sababu ukiangalia mchezo nao pia utachezwa mwezi wa 10. Nenda eneo la comment kuhusiana na Morrison kufungiwa. Wewe kama mwana Yanga, taarifa hizi umezipokea vipi? Hii ni Top 5 Media. Kama bado hujasubscribe, hebu subscribe hapo. Asante, bye bye.